Kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Yes, naitwa Isaac Stumai Ladi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko sehemu moja hivi ambako hichi tunakiita kama chombo ama nafasi ambako tunakuja kuzijua taarifa za mastaa wote wa hapa nyumbani, na nafikiri una ukweli baadhi ya mastaa ambao wako hapa nyumbani, na tutakuwa tunayakuja hapa kukujuza kile ambacho labda unafikiria ama unajiuliza kama maswali. Tutakuwepo na yule muhusika ama star mwenyewe wa kile kitu ambacho labda kila siku unajiuliza. Leo tuko naye hapa NYAG-D, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwa hapa nyumbani, na tutakwenda kupiga naye story. Utaenda kukijua kile ambacho labda kwenye maisha yake, muziki wake ama mahusiano yake unajiulizaga kila siku. Tutakwenda kupiga naye story hapa, atakwenda kukujuza kila kitu. NYAG-D, mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje?
Kaka.
Ndio, umefika hapa leo Moz Public TV, labda watu wangetaka kufahamu labda yale majina ya asili nyumbani, unaitwa nani? Labda mtu akiwa na kuhadisia labda kumbe ndo huyu fulani.
Ya, mimi waga naitwa Rashidi Asmani.
Ndio.
Ya.
Ndio, turudi nyuma kidogo mpaka tuanzie hapa ambako hii Grand Music imegawanyika. Kuna kipi labda ambacho ufurahii labda kutokana na kile ambacho kilifanyika nyie kugawanyika na kuwa Grand Music mbili?
Ya, mimi kusema kweli ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama tutafikia hapa.
Ndio. Ndio.
Ya, kilichokuja kutokea ni kwamba mimi mwenyewe nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka zangu, nilikuwa da.
Ndio.
Kwa nilivyokuwa da kule, mimi nimeenda kufanya mishemishe yangu. Nilivyoenda kule habari yenyewe ilinifuata kwamba Tigers Music, sijui Tigers Music imefutwa.
Ndio.
Ya, ilivyotokea hivyo mimi nilipokea, japo kweli niuma. Kusema kwamba tupo haina noma. Kwa sababu haikuwa, nimesema kwamba sio yaani sio mwisho wa kufanya kazi mimi.
Ndio.
Kwa sababu ni kitu ambacho kinatokeaga kwenye maisha au kwenye kazi.
Ndio.
Ya.
Ndio. Turudi nyuma kidogo, hivi ilikuwaje labda ule mchongo sasa wa kuingia Tigers? Kuna watu ambao labda walikuwa hawajui ilikuwaje wewe ukapata mchongo wa kuingia kwanza Tigers huku mwanzoni kabisa?
Tigers Music mwanzo kwanza tulikuwa tunaitwa G2 Music.
Ndio.
Ya, tulikuwa tunaitwa G2 Music. Tigers Music ilikuwa ipo.
Ndio.
Ya, tulianza kitambo sana, ni zamani sana. Tuseme kwamba yani chance ya kuingia Tigers Music ilikuwa ni kawaida kwangu, maana tulipoanza tumetoka wote pamoja nini.
Ndio.
Ya, maana tulianza kuitwa G2 Music. Baadaye hapo ndo ikaja kuwa Tigers Music.
Tigers Music. Ndio.
Ya.
Kuna kolabo moja hivi mmemshirikisha Shani. Ile moja kati ya kolabo ambazo kwa hapa nyumbani watu walikuwa waelewi kama ni kolabo, lakini kwa hapo nyuma Shani alikuwepo Tigers, lakini akatoka na tena mkafanya naye. Watu waelewe kama ilikuwa ni kolabo ama ni mtu ambaye mlikuwa mnafanya naye kama mwanafamilia wenu wa Tigers.
Ya, kusema kweli ni kwamba Shani alikuwa sio wa Tigers Music, alikuwa sio wa Grand Music, alikuwa sio wa G2 Music.
Ndio. Ndio.
Kwa Shani alikuwa ni pale kwamba Tigers Music anataka kufanya kazi na mwanamke, anawekwa. Grand Music anataka kufanya kazi na mwanamke, anawekwa.
Ndio.
G2 Music hivyo hivyo. Kwa hiyo Shani alikuwa ni pale tu, alikuwa kwenye kundi zote tatu.
Ndio.
Ya.
Lakini uhalisia wake kwanza alianza wapi? Maana sio kwamba alikuja tu na akawa pale kati, alianza kwanza kwenye kundi moja alafu mkaja mkamweka kati pale. Alianza kwanza wapi kabla?
Tulianza naye Tigers Music.
Ndio.
Ya.
Na baada ya yeye kuwekwa ile nafasi, nyie kwenu upande wa Tigers mlijisikia nini au mliona uhaba gani? Maana unajua mtu mshazoeana naye afu akaja kuwekwa katikati kwamba nyie msimtegemee sana na wale wasimtegemee sana, kwa hiyo popote pale atakapohitajika anaenda.
Cha kwanza tulianza kuambiwa kabla tujafanya naye kazi sisi.
Ndio.
Tulianza kuambiwa kwamba Shani atakuwa ni msanii wa kundi zote. Ya, akihitajika kwenye kundi hii hapa anafanya, akihitajika kwenye kundi hii hapa anafanya.
Ndio.
Kwa hiyo tulitaarifiwa kwanza, alituambia ndio tukafanya naye kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilivyokuja kutokea tulichukulia kawaida tu, maana tuliambiwa.
Ndio.
Ya.
Na mpaka muda huu labda kuna kipi ambacho labda una miss ile Tigers ya zamani ambayo bado mna Shani na vitu kama hivyo?
Lazima niwamisi bro, maana kulikuwa ni furaha sana, umoja sana.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme tu kama nimewamisi afu nimemisi sehemu kama ile.
Ndio.
Maana palikuwa ni furaha sana Tigers Music.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Mtu sasa anajiuliza, unajua huko mtandaoni tukiingia kunakuwa na mambo mengi. Nataka kutafuta nyimbo ya Grand Music. Nikiingia kule nakuta Grand Music mbili.
Kwa nini nyie msibadili jina, labda mkafanya jina lingine na tukawa tunaelewa moja kwa moja hawa ambao walibaki na Grand Music ile original walibadili jina?
Cha kwanza kusema kweli ni kwamba sisi sio kubadili jina. Kwa nini?
Ndio.
Mimi nimeenda na mabosi wote.
Ndio.
Nimebaki na KD Mnyama kama mnavyomzoea kwenye Tiger na nini Grand Music ile pale.
Ndio. Ndio.
Nimebaki na KD Mnyama, nimeenda na mabosi account ile ile, kwa nini badilishe jina? Unaona? Kwa hiyo kufanya kubadilisha jina ni wale, maana wamejitoa wenyewe.
Ndio. Ndio.
Wao kusema kujitoa, ikabidi wabadilishe jina wao, kwa sababu mimi nimeenda na mabosi, nimeenda na account ile ile, afu nimeenda na KD Mnyama Grand Music.
Ndio.
Kwa hiyo waliojitoa ni kina Nyago na Paka. Mimi siwezi nikabadili jina, maana kundi ni ile ile, jina ni ile ile, mabosi ni wale wale, kama hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ni kwenye ngoma hizi ambazo mnaziandaa, ni ngoma gani ambayo kwa sasa hivi Grand Music ya kwenu, na wengine wanazoea kuita Grand Music ya KD Mnyama, ni imekaaje? Labda ni ngoma gani ambayo unaipenda mpaka muda huu? Nafikiri mmefanya ngoma mbili au si?
Tufanye ngoma tatu sasa hivi.
Mmefanya ngoma tatu mpaka muda huu. Ni ngoma gani ambayo unaikubali sana?
Yeah. Mimi ngoma zote nazikubali.
Ndio.
Yeah, nakubali ngoma zote.
Ndio. Na labda kwenye ujumbe wa Kijeba mlikuwa mnamaanisha nini? Unajua tena kuna mambo fulani hivi unaweza kusema huu wimbo wetu unalenga kitu fulani, lakini kuna verses ambazo zinaweza zikatoka nje ya kile ambacho mnalenga, lakini verse nyingi zikawa zinalenga kitu fulani.
Kusema kwamba Kijeba ni idea ambayo ilikuja tu.
Ndio.
Tulikuwa mazoezini pale, idea ikaja nini? Kijeba Kijeba, tukaona kwamba ni kitu kazuri kusema kwamba tunaweza tukaimba akavutia watu.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwamba tukaingia kwenye nyimbo tu. Ilivyotokea hivyo tukaruka nako.
Ndio.
Yeah. Ila sio kwamba tunamaanisha hichi au labda tunamaanisha mtu, hamna. No.
Ndio. Vizuri sana. Na labda watu wanaweza kujiuliza sasa maana ya hii neno labda imekaaje, maana yake nini labda?
Tuseme kwamba wasubiri video itawaonyesha, video itaonyesha uhalisia wa jina hiyo.
Ndio. Itaonesha uhalisia. Ndio.
Yeah, kwa wasubiri tu soon.
Ndio. Labda video yetu inatoka lini labda, maana tumeshaona coming soon, tumeona challenge nyingi sana, lakini hatujui inatoka lini na ratiba yake imekaaje.
Tuseme kwamba sisi kama tumeshuti juzi.
Ndio.
Kwa hiyo hivi tunasubiri nini director amalize mambo yake, tukachukue video tupange siku ya kupost, ila bado siku yenyewe haijapangwa.
Ndio.
Kwa hiyo ikipangwa mtajua, tutawajulisha.
Ndio. Labda hii issue labda director nani amefanya?
Tumefanya na Tolo Pro.
Ndio. Na kwa nini nyie tokea mtoke kule au mgawanyike mnafanya kazi sana na Tolo? Nini sababu labda?
Kwanza kwamba mimi kama mimi, tuachane kwanza na kundi.
Ndio.
Mimi kama mimi nimekuja kuona kwamba Tolo ni mtu ambaye ana idea ya video, alafu anajituma sana kwenye video yake, useme kama direct.
Ndio.
Yeah, ndio kilichonivutia kwake mimi kama mimi.
Ndio. Okay, vizuri sana maana tulizoea Grand Music inashutiwa sana na Spy. Tulizungumzie labda hili kwanza. Kwa nini nyie hamkutaka kufanya na Spy? Au ndo kule kuona kwamba hawa wameenda kule watafanya na Spy, sisi tusifanye na ule, tubadilishe labda direct?
Amna, sio hivyo.
Ndio.
Ilikuja kutokea kwamba sisi tukipanga siku yetu ya kushuti sisi, inakuwa kwamba Spy yuko busy kule na kina Nyago au labda yuko busy na watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi tufanye video na director mwingine. Kwa hiyo sio kwamba sisi tunabagua, sisi tunafanya madirector wote wale ambao atajitokeza tu kwamba anafanya vizuri nini, tunaruka naye huyo.
Ndio. Ndio.
Yeah, ila sio kwamba tunabagua nini.
Ndio. Mpaka muda huu mmefanya video mbili, si mbili eh?
Yeah.
Mmefanya video mbili, lakini video zote mbili mmefanya na Tolo. Moja ambayo mlienda kufanyia mjini, mlienda na Tolo. Pia hii nyingine ambayo mnasema mnapost hivi karibuni mmefanya na Tolo. Lakini sasa watu wanashindwa kuelewa hii ilikaaje kwanza, kwa sababu sisi tulimjua Spy kutokea kwenye management ya Grand Music. Mpaka leo wewe umesema umeenda na mabosi wote, kwa nini hujaenda na Spy na wakati Spy ndo alizaliwa na mabosi wa Grand Music?
Yeah. Cha kwanza mimi sio kwamba nimeenda na Tolo, nimeenda na Spy, hamna. Inakuja kutokea tu bro, unajua kazi ikimvutia mtu inakuwa kwamba unapenda.
Ndio.
Yeah. Kwa cha kufanya ni kwamba video na nyimbo zipo, tutafanya na Spy, ila kwamba hizi kama nilivyoongea inakuja kukuta kwamba tukipanga siku ya kushuti sisi inakuwa kwamba Spy yuko busy. Kama tulivyopanga siku ya kushuti hii hapa video, Spy alikuwa ametoka.
Ndio.
Alikuwa yupo mkambeni, kwa hiyo ikabidi tena tumchukue tu. Ila ilikuwa inapangwa ifanye na Spy. Yeah. Nafikiri tulimtafuta Spy mwenyewe tukamwambia, ila Spy tukakuta kwamba ametoka, kwa hiyo ikabidi tumchukue tu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Labda ule ukaribu, labda kwa upande wako una uelewa gani kati ya ule ukaribu wa Spy na management yako?
Ya, unajua kwamba ni Spy ambaye ni mtu ambaye yupo karibu sana na mabosi.
Ndio.
Ya, kwa ukaribu wao mimi siwezi nikasema kwamba uko karibu na hivi na nini na nini, kwa maana mimi sijui.
Ndio.
Ya.
Oh, lakini kama vile ulivyozoea mwanzoni Spy alivyokuwa anawasiliana ama kuna mambo baadhi anahusishwa kwenye mambo ya Grand Music, mpaka sasa hivi labda hayo mambo yanaendelea ama vipi?
Kama nilivyokuambia mwanzo bro, sasa si kwamba tunakuja kujikuta Spy yuko busy sana.
Ndio. Ndio.
Yuko busy sana. Ila ikija kutokea akiwa yupo free atakuwa anahusishwa kwenye vitu kama hivyo. Maana hii hapa ni Grand Music ile ile wanaoizoea, ila watu tu ndio wamebadilika.
Wamebadilika.
Yeah.
Ndio. Na mpaka muda huu labda kati ya mabosi ambao umesema umebaki nao kwenye chaneli yako ya Grand Music, ni mabosi wote ama kuna baadhi walitoka na wenyewe?
Amna, mimi niseme ni mabosi wote.
Ndio.
Yeah, kama wanavyowajua alikuwa ni Gizi, Ivoni na Shukuru Steven.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Wote wamebaki pale.
Wote wamebaki na wasimamizi hapa kambini wale wale wamebaki, nani Jenge na wamebaki Raso.
Ndio.
Yaani wote, yani tuseme Grand Music wale wasimamizi wote Grand Music, mameneja wote wamebaki.
Ndio. Vizuri sana. Na labda tugusie hili ambalo lilikuhusisha kimahusiano na Oprah, moja kati ya ma video vixen wa hapa nyumbani. Labda una lipi la kujibu? Maana tumeona imetrend sana hapa kwetu.
Ya, nasema kwamba kile ni kitu ambacho kilikuja kutokea, nilikuja kujikuta kwamba nipo kimya sana mimi kama mimi.
Ndio.
Maana msanii ni mtu ambaye anatakiwa yupo mtaani muda wote.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuja kujikuta kwamba nipo kimya mimi, ikabidi nitengeneze kitu cha kufanya kwamba niwe naongeleka.
Ndio.
Yeah.
Hivi labda wakati mnatengeneza kile kitu ulimpa shilingi ngapi yule mwanadada? Maana mmoja kati ya watu ambao tulishawahi kufanya nao na alituambia baadhi ya mambo, ndio maana ikafikia mpaka muda huu tukasema ngoja tupige story na wewe labda kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Ilikuwa ni support tu.
Ndio.
Kwamba nimempa nini, hamna. Ilikuwa ni support tu, maana nilivyomwambia mwenyewe alichukulia ni kitu ambacho labda na yeye kinaweza kumfanya kuwa mtaani.
Ndio.
Kuja kujikuta kwamba ni kitu ambacho kinaweza kumfanya yeye kuwa na jina mtaani. Kwa hiyo tukasapotiana nini, tukaona tufanye kitu.
Labda wakati sisi tumefanya na huyu dada alituambia kwamba ile issue ni kweli na mlikuwa mnapendana kabla hajaolewa. Labda kuna fununu zozote ama ndo vile tu hii ilitengenezwa mapema sana?
Hiyo hapo bro ni kiki.
Ndio.
Ilikuwa ni kiki nitengeneza mimi na
Okay, vizuri sana. Na kwa nini yeye labda aliishikilia sasa kwa nguvu? Maana kwa upande wako ulionekana kama kuishikilia kidogo, lakini kwa upande wake akaishikilia na nguvu. Huoni kama ameshaanza kuhama na kuacha kiki na kuifanya uhalisia?
labda unajua mapenzi bwana yanatokeaga, ila mimi niseme kwamba mimi nilijua kama kiki.
Ndio.
Yeah, nilijua kama kiki. Vitu kama hivyo.
Ndio. Na labda hii issue labda ya kiki sasa, nani alikuambia mwanangu, unajua siku hizi huzungumziwi, fanya kitu hapo mwanangu, watu wakuone, watu wafikirie mambo baadhi na vitu kama hivyo?
Nimejituma mwenyewe kuja kukuta kwamba nimekaa kimya sana kama ulivyoona mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Tuliposti nyimbo ya kwanza tukawa tumekaa kimya sana. Kwa hiyo nikuja kujikuta kwamba kile kitu ikabidi nitafute kitu ambacho kitanifanya mimi kukaa niongelee, ili nikija kutoa kitu ya kiende na nini na kasi na focus, yani focus iwe nyingi sana kwenye kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikaona nifanye kitu kama hicho.
Ndio. Labda hii support, labda mtu anaweza kusema ilikuwa support ya shilingi ngapi na vitu kama hivyo.
Support ya
Ya hii ambayo ulimuomba huyu mwanadada, labda ulimuomba kusupport, labda ulimpa kidogo, labda kama shilingi ngapi hivi na vitu kama hivyo.
hamna, mimi sijampa chochote.
Kwa ni yale tu makubaliano, unajua. Na labda tuulize sasa hii connection baada ya wewe kujisikia kwamba unataka utengeneze kiki, labda mlikutana wapi na ilikuwaje, na wakati yeye unamwambia alichukuliaje na vitu kama hivyo.
Ilikuwa ni kwenye simu tu bro.
Ndio.
Nimeongea naye kwenye simu nini, tukawa tumemalizana. Kwa nilivyomwambia mwenyewe aliniambia poa na noma, ni kitu kizuri. Ya, maana unajua wasanii wana watu ambao wanataka vitu vya nani sana. Yaani kuongeleka sana nini.
Ndio.
Ya.
Okay, vizuri sana. Maana tuliwahi kufanya naye interview na akadai kwamba mlipendana kabla na vitu kama hivyo. Mi kwa upande wangu labda nafikiri kwamba kwa upande wake haoni tena kama kiki, maana ukiangalia anapoizungumzia hii kiki yenu kwake anaichukulia uhalisia. Hivi je, upo tayari labda kama yeye akimaanisha kile ambacho anakuwa anamaanisha?
Inawezekana ikaja kutokea, ila kama nilivyoongea mwanzo, mimi kwangu nimeichukulia kama kiki.
Ndio.
Kwa hiyo ikija kutokea bro, labda, ila mimi sijui.
Ndio.
Ya, mimi kwangu nimeichukulia kama kiki.
Wewe kwako umechukulia kama kiki, labda endapo akikwambia sasa iwe real na vitu kama hivyo, uko tayari?
Inawezekana, ila kwa sasa hivi na mtu.
Ndio.
Ya.
Labda huu mtu ambaye tunamzungumzia, kwa nini yeye asihusike kwenye hii kiki?
Hayupo hapa basi.
Ndio. Yupo Mambele.
Yupo nje. Ya.
Vijana, kwa nini mnapenda watu wa Mambele sana? Au zile hela nini mwanangu 200 hiyo hapo unapita naye?
Kwanza ni mtu ambaye nimetengeneza naye mahusiano kutoka kwa yenu kwanza. Nimeanza naye mahusiano hapa, ikaja kutokea kwenda huko, nikaona kama mwanamke yupo serious na mimi, kwa hiyo ikabidi kwamba niende naye hivyo tu.
Ndio.
Maana unajua mapenzi basi.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikamfanyia mtu kitu kibaya wakati tumetoka mbali.
Ndio. Labda wewe uko kwenye hatua gani ambayo unamhifadhi ama unamshikilia mtu wa watu ambaye labda ungemwachia nafasi watu ambao wako naye huko wakamtumia au wakamuoa wakapita naye, labda tuseme kwa neno fupi, wakapita naye yani kama harusi nini, na akaendeleza maisha yake mengine?
Lazima itaniingia vibaya, ila kusema kwamba mimi siwezi nikamlazimisha kitu.
Ndio. Ndio.
Labda ikija kutokea sawa atafanya, ila kwamba kwangu kitaniuma.
Ndio. Ndio.
Itaniuma na itanijengea kitu kingine kibaya sana.
Ndio.
Yeah.
Labda hatua gani, tunajua tunasemaga mwanangu, uko kwenye hatua gani ili umpe nafasi, labda akatusikiliza hapa kupitia Moz Public TV akajua, oh, jamaa nimvumilie basi hata hii miaka miwili au mwaka mmoja kwa hatua ambayo iko nayo, haiwezi kapita miaka miwili ama mitatu na vitu kama hivyo.
Mtajua brother. Kila kitu public no.
Ndio.
Mtajua tu no. Mtajua kija kutokea, mtajua.
Ndio.
Yeah.
Mpaka muda huu labda kutokana na ngoma ambayo mmeifanya na video umesema inatoka hivi soon, kuna comment gani ambazo labda mshakutana nazo kutokana na zile clip ndogo ndogo ambazo tumeshaziona?
Comment ambazo naziona sasa hivi naomba kwamba nimekili nini sijui.
Ndio.
Maana nimeposti za kwangu mimi.
Ndio.
Naomba kwamba nimekili mwanangu umeua nini. Wengi sana, kwa hiyo nimechukulia kile kitu kwamba labda video itakuja kuwa kali sana.
Ndio.
Yeah.
Nafasi labda ile ya pale kwenu Grand Music, yupi ni CEO? Labda tunazoea kumuita KD, labda ikaja kuwa CEO ni tofauti na KD kama vile tunavyozoea.
Yeah, CEO wetu pale ni KD Mnyama.
Ndio.
Yeah, KD Mnyama.
Kwa mpaka muda huu KD Mnyama ndo anashikilia kundi, na labda ni kipi ambacho anawashauri nyie kama wanaye wa kundi moja?
Mashauri mengi brother, mengi tu.
Ndio.
Yeye kama CEO, mashauri mengi sana.
Ndio. Hivi KD mmempa CEO kwa kuwa alitangulia kwenye kundi ama vipi? Maana kuna zile sababu za kumpa mtu CEO. Kwa nyie mliangalia sababu zipi za kumpa KD Mnyama kuwa kama CEO wenu?
Sababu za KD Mnyama kupewa CEO, kwanza ni mtu ambaye huwaga yupo serious.
Ndio. Ndio.
Yeah. Huwaga ni mtu ambaye yupo serious sana. Ikabidi apewe CEO. Si wote tumekataa, maana mimi mwenyewe siwezi nikambeba mtu, siwezi nikawa CEO wa mtu.
Ndio.
Kuona jinsi nilivyo mimi siwezi nikawa CEO wa mtu.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuja kuona kwamba KD mwenyewe anapenda CEO, ikabidi tumpe. Wengine wote walikataa CEO kwamba hawezi CEO.
Ndio.
Tukaona kwamba KD achukue, maana alikuwa yupo tayari kuchukua CEO.
Ndio.
Akapewa CEO.
Ndio. Vizuri sana. Na labda wakati mmempa CEO, ili ilichukuliwaje na manager ambao wako Mambele? Walichukuliaje labda wakati mnawaambia tumeamua kwa KD Mnyama awe CEO wetu na tuendeshe kwa nafasi kama hii?
Yeah, kuna vitu vya CEO kuingilia kati kusema kwamba hamna hapa hivi hivi. Ila hichi hapa ni cha sisi wasanii. Kwa hiyo tuliamua kwa KD kwa CEO wetu.
Ndio.
Ya, hichi hapa sio cha mameneja nini kutuamulia sisi, hamna. Ya.
Ndio, vizuri sana. Na hiki ambacho kinaendelea labda kutokana na muziki wetu, watu wanasema muziki unapoa. Labda kwa upande wako wewe unaweza kusemaje? Mtu akikwambia kwamba muziki unapoa, kwa upande wako unasemaje labda muziki wa hapa kwetu?
Kwa mziki kupoa, mziki hujapoa.
Ndio.
Yaani kwamba wasanii vitu ambavyo tunavyoimba sasa hivi ni kama ndo vinaboa. Yeah.
Kwa ushauri wako ni upi labda sasa kutokana na hizo point ambazo umetuongelea hapa?
Ya, inabidi wasanii waangalie kule tulipotoka, tulikuwaje na sasa hivi tuko wapi. Kwa tujaribu kujikosoa si kama wasanii. Maana kwa sasa hivi tunaimba vitu ambavyo si hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ona kingine watu wanasema kwamba kutokana na hizi kiki Za mapenzi mapenzi sana kwenye muziki zinaharibu muziki wetu. Kwa upande wako hivi unaona kweli ama ni watu wanazusha?
Mimi niseme ni watu wanazusha. Hamna kiki ya mapenzi kama haribia mtu no.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo watu wanajisahau walipotoka tu, ndo sababu ya kuwa muziki wetu unaonekana unapoa.
Yeah.
Ndio. Na labda hizi sababu za wewe kuwaambia au wasanii wenzako kwamba muziki turudi kule ambako, labda wenyewe mmeandaa nini ambacho kitawaonesha watu kwamba turudi kule ambako tulitoka?
Vitu ni vingi brother.
Ndio.
Vitu ni vingi tunaandaa na wataviona tu. Na sio kwamba kwa sababu yangu mimi ndo watu nikasema kwamba arudi kule ambako tumetoka, hamna. Wasanii wenyewe wanaweza kujikosoa tu. Sijasema kwamba mimi ndo nitawabadilisha, hamna.
Ndio.
Ya, na haiwezekani mimi kumbadilisha mtu, maana mimi sio ndugu, mimi sio nani, kwa mimi mwenyewe msanii kama yeye tu. Kwa akitaka kujibadilisha atajibadilisha mwenyewe yeye kama yeye alivyoanza na ndo atakavyojirudisha kule.
Ndio.
Yeah.
Tuzungumzie hili. Rechopia alihusishwa kuingia Grand Music ya KD Mnyama. Hili lina ukweli ndani yake?
Hamna.
Ndio.
Yeah.
Na labda ile ilikuwa ni watu wanazusha tu.
Yeah.
Ndio. Na wale ambao labda walifikiri Grand Music itakuwa na Queen labda kama vile tulivyokuwa tunaanza kuzisikia zile fununu za Rechopia. Hii inaweza ikakuwa kweli ama nyie hamfikiriagi labda?
Kwa sasa hivi sisi hatuna mpango na tufikirie hicho.
Ndio.
Ila ikija kutokea inawezekana. Inawezekana ikaja kutokea akawekwa, ila kwa sasa hivi hatuna mpango.
Ndio. Labda mameneja hawajawahi kuzungumzia hili kwamba tunafikiri kufanya kitu kama hichi na nini na vitu kama hivyo.
Hamna.
Ndio. Na mpaka muda huu labda una lipi la kuambia mashabiki zako? Maana tumeongea mengi, umewajuza mengi, wamepata ukweli mwingi kutoka kwako. Labda una lipi la kuwajuza kutokana na hichi ambacho tumeongelea ama hizi pointi ambazo tumeongelea?
Ya, mimi niwaambie tu kwamba waelewe kwamba yani kila kitu ambacho nakifanya nani mtandaoni sasa hivi, unajua kwamba ni kiki tu nilikuwa nimeifanya mimi kama mimi. Kwa hiyo wasichukulie vibaya au wasinifikirie vibaya. Kwa ni kiki tu nilikuwa nimefanya mimi kama mimi.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na waambie tu wasisahau kusubscribe Moz Public TV, pia Grand Music kama vile kawaida, na kama una channel yako pia huko YouTube unaweza ukawaambia.
Yeah, mimi ni msanii kutoka Grand Music Kibibi Soshi. Kwa akitaka kunipata kwa nyimbo zangu mimi binafsi bado sijaanza kazi. Kwa akitaka kunipata kwa nyimbo zetu sisi kama Grand Music, waende YouTube, andika Grand Music, watatupata si kama watu wao, si kama wasanii wao. Na usisahau kusubscribe na kucomment, kushare Moz Public kwa pamoja sana.
Ndio.
Tutawashukuru sana ikiwa ipo.
Ndio. Oh, vizuri sana. Na niseme tu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, kama ndo bado unakatiza na umesikiliza mahojiano yetu ama interview yetu mwanzo mwisho, tuseme asante kwa wewe ambao umetupa muda wako, na tuseme usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza unakatiza hapo. Hii ni Moz Public TV, itakuwa inakuletea kile ambacho unajisikia ama unakisikia mtaani. Unaweza ukafanya kucomment hapo kuhusiana na kile ambacho unakisikia hujapata ukweli wake, comment hapo chini, tutakuletea mhusika na atakupa ukweli wa kile ambacho unafikiria. Na niseme tu Nyag-D, labda niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, tukutakie siku njema.
Asante sana. Okay.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.